Waambie wenyeji wa mji huu wewe ni nani, ili hata ukipita wanasema yule mzee anaitwa fulani. Karibu sana shekhe wangu.
Ndugu zangu, maamkizi mema ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu ninyi nyote. Mimi kwa jina langu naitwa Sheikh Thabit Ibrahim, kwa maana jina la shekhe ni jina la cheo kwa ajili ya uongozi wa dini ya Kiislamu. Asante sana.
Asante sana shekhe wangu, mwalimu wangu, mzee wangu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vilivyomo mbinguni na vilivyomo duniani ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu huyu ambaye hana ushirika na mtu yeyote katika mali yake, hazaliwi, hazai, ndiyo tunayemtegemea na kumwabudu na kumuomba Mwenyezi Mungu, tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu alimpa kazi kubwa ya siku hizi za mwisho na kitabu kinachoitwa Qur'ani ili aweze kuwaongoza wanadamu, kwa sababu kipindi hichi hakina mitume, waweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuja mahali hapa na sisi ni wageni katika kijiji hiki ambapo tumesikia wenyeji wanasema kinaitwa Kaguku. Tumekuja hapa si kwa mkutano wa kisiasa, si mkutano wa kutaka ubunge, si mkutano wa kutaka chochote, bali ni mkutano wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote tumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi na wale ambao hawapo duniani, yani wale wa kwanza na hawa tuliopo sasa hivi, kama vile Qur'ani inavyoniambia katika sura ya 3 aya 64, Mwenyezi Mungu anasema hivi: tuwaite ahli kitabu, yani wale watu waliopewa kitabu mbele ya Qur'ani, yani Wayahudi na Wakristo. Tukiwaita tufanyeje? Tukae pamoja, sisi tutoe yaliyo yetu na wao walete yaliyo yao, tulinganishe na sisi sote hao Wayahudi, Waislamu na Wakristo, tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu mmoja, kama vile Isaya 1:18 inasema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zetu japokuwa zitakuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zikiwa nyekundu kama bendera, zitakuwa safi kama sufi. Kumbe tukisemezana, Mwenyezi Mungu atatufutia dhambi zote na sisi tutakuwa safi. Kwa ajili gani? Maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo humfanya mtu awe safi. Kwa hiyo nashukuru sana wenyeji wa mji huu kwa kutupokea tulipofika jana na hivi mpaka sasa tumeshirikiana na wao kwa njia mbalimbali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha wenyeji wa mji huu waje hapa karibu na sisi, watusikilize na sisi Waislamu tutasema yapi yatakuwa ni tofauti na yale wamezoea kusikia, ama ni yale yale tu. Na kama yatakuwa ni tofauti na wametoa kwa vitabu, tufanyeje? Hilo ndio itakuwa ni swali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana viongozi wa hapa wa ngazi tofauti, wachungaji na wananchi wengine wa kijiji wa senta hii hapa, tukae pamoja tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hapa niliposimama mbele yenu, mimi ni Muislamu, naitwa Mwalimu Yusufu Muhammad. Kwa hiyo kabla sijamkaribisha shekhe wetu kuja naye kusema mawili matatu na atufungulie mkutano huu na kitabu cha Qur'ani, ningependa nikaribishe mmoja mmoja ili naye ajitambulishe yeye ni nani, muweze kuwafahamu viongozi watakaokuwa pamoja na nyinyi hapa, kisha nimkaribishe mzee wetu atufungulie mkutano tuweze kuendelea moja kwa moja. Wa kwanza ni shekhe wetu, mzee wetu.
Karibu sana, uje waambie wenyeji wa mji huu wewe ni nani, ili hata ukipita wanasema yule mzee anaitwa fulani. Karibu sana shekhe wangu.
Ndugu zangu, maamkizi mema ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu ninyi nyote. Mimi kwa jina langu naitwa Sheikh Thabit Ibrahim, kwa maana jina la shekhe ni jina la cheo kwa ajili ya uongozi wa dini ya Kiislamu. Asante sana.
Asante sana shekhe wangu, mwalimu wangu, mzee wangu kwa hayo uliyozungumza. Namkaribisha mwalimu mwingine naye aje aseme alionayo ili kuwasalimia wazee wa mji huu, vijana na wamama na watoto. Mzee wetu, shekhe wetu pia ni mwalimu. Karibu sana, uje waambie wewe ni nani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa marĩtwa njĩtagwo Sheikh Hassan Kariuki Githenya na gwitũ nĩ Naivasha. Arĩa mathiaga mwena ũcio wa Nakuru, gwitũ nĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kĩnungi, no njikaraga Nairobi na ndĩ mwarimũ wa gĩithĩramu na ndĩ mũhunjia wa gĩithĩramu, na ngwĩciria nĩ mũthenya wa mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũreherwo ithĩramu. Nĩ mumonaga ithĩramu magĩũka rĩngĩ angĩ me gũkũ marutaga wĩra, no mũtirĩ mwaigua mahunjia ma gĩithĩramu. Koguo ũmũthĩ nĩ tuoka tũkwenda mũtũthikĩrĩrie, tondũ angĩ matirĩ maigua, andũ monaga andũ tu mekĩrĩte kanjũ, no ngwĩciria ũmũthĩ nĩ mũkũigua ũhoro wa ithĩramu nao maugaga atĩa. Asanteni sana, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa nĩ tũkaribicĩtwo wega thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na Ngai tũkũmũhoya amũrathime na amwehererie mathĩna marĩa me gũkũ area ĩno. Kwa hivyo karibuni sana.
Aya, nafikiri kwa majina umemsikia kijana huyo mzee wetu, lakini kwa wazee wa hapa ni mtoto wao. Tuna kijana wetu hapa ni mwalimu, naye pia ni msomaji. Wakati unataka kusomewa maandiko, yeye ndiye ako pale mezani. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kijana wetu njoo uwaambie watu wewe ni nani, kisha nimalizie na mwingine tuanze shughuli zilizofanya tuje katika mji huu. Karibu sana.
Asante mwalimu. Ama kwanza tunaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na akaumba nchi. Pili, ningependa kuwasalimu wanakijiji au wakazi wa mtaa huu kwa salamu za manabii kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa majina natambulika kama Ustadh Faisal Elias, na mimi ni mmoja wapo wa kundi hili kama mnaliona hapa. Natambulika kama Faisal Elias na mimi ni Muislamu. Kwa hivyo wakazi wa mtaa huu nyote tunawakaribisha kwa mkutano huu ambao utafanyika hapa siku ya leo, ili mpate kusikiza mawili matatu na mpate kufaidika angalau na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho kabisa namkaribisha ustadhi wetu, mwalimu wetu, kijana wetu. Ama kweli kazi zake ni nyingi, maana hii kamera mnaiona hapa ndiyo kazi yake, ni msomaji, ni mwalimu, mambo ya kuedit hizi zote ni kazi, ana kazi nyingi katika kundi hili. Kwa hiyo cheo chake tukianza kuzungumza ni mpaka kesho. Kwa hiyo karibu sana mwalimu wetu, na wewe pia ueleze watu wewe ni nani kwa majina. Karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia kijana mwenzangu, Amewafahamisha kwamba unaposikia asalamu alaikum ni kuwatakia watu amani. Yaani asalamu ni neno la Kiarabu, maana yake ni amani. Kama hata alivyofundisha Bwana Yesu kwenye Biblia, anasema mtakapoingia nyumba yote semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo. Dawagai okoro hamwe na inywe. Sitaki kusema mengi kwani tutakuwepo hapa takriban siku 3 ama 4, na inshallah, yani Mungu akijalia, tutafahamishana mengi. Changu ni kuwakaribisha na kuwaomba tushirikiane pamoja ili tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina ni Ramadhan Kuria. Mimi makazi yangu Nairobi, kazi yetu ni kuhubiri maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mzee wetu, naomba uchukue mic ili uweze kutusomea Qurani kwa ufupi, alafu kisha tuanze kazi. Nimkaribishe mwalimu wa somo, sababu muda leo unaenda. Kwa hiyo inshallah, karibu sana shekhe wetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa mandugu zetu, marafiki zetu, tunawasalimia na salamu za manabii wote, thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nafikiri ni mara ya kwanza. Kwanza naomba radhi kwanza, kwa sababu nataka niongee kwanza na Kikuyu kidogo, sababu watu wengi hapa wanaelewa Kikuyu, hata ingawa kuna wageni wageni ambao pengine wanafanya kazi wanakaa hapa mjini, lakini nafikiri kwanza nitaongea na Kikuyu kwanza, kwa sababu mama zetu wengine hawajui, wengine hata Kiswahili yao unajua ni ile kombo kombo. Pia nafikiri nitatumia lugha ya Kikuyu kidogo, alafu baadaye nitarudi kwa Kiswahili. Ngwambĩrĩria na kuga ũũ, ngwĩciria andũ aingĩ arĩa makoragwo gũkũ mĩgũnda-inĩ na arĩa matarĩ mathiĩ taũni monaga tu o ithĩramu rĩkĩrĩte kanjũ, na angĩ makeragwo rĩngĩ kwĩna ndini ĩtagwo ũithĩramu, no wamũria ũithĩramu nĩkĩ matiũĩ. Ona moria andũ arĩa moĩ mũno arĩa makoragwo taũni makamera ithĩramu rĩ tigana narĩo, ĩyo ndini rĩ nĩ ya macaitani, nĩ ya majini, nĩ ya kĩ, yani maheni matheri. No ũguo tiguo kũhana. Na angĩ makauga ĩhĩ ithĩramu rĩ mahoyaga Muhammad. Ithuĩ tihoyaga Muhammad, ithuĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Agĩkũyũ maugaga Ngai wa Kĩrĩnyaga, ũcio ithuĩ nĩwe tũĩ. No ũngĩigua atĩ mũndũ ũrakũhenia akwĩra atĩ ithĩramu rĩhoyaga Muhammad, ndakwĩra rĩu ndĩ mũciĩ ũthĩ na nĩ mũthenya wa mbere, gũtirĩ mũithĩramu ũhoyaga Muhammad. Ithuĩ tũhoyaga Ngai direct, yani tũmũhoyaga straight Ngai, tũtekũgerera kwĩ Muhammad. Tũhoyaga Ngai tũkaria nake direct. No Muhammad rĩ nĩ mũtũmwo wa Ngai. Ithuĩ tũtiugaga Muhammad nĩ Ngai, tugaga nĩ mũtũmwo wa Ngai. Na ũithĩramu, rĩtwa ũithĩramu rĩ, rĩu nĩ rĩtwa rĩa Kĩarabu. Rĩtwa rĩu ũngĩrĩrehe na Gĩthwaĩri nĩ kuga ĩna ũkũgweta maita matatũ. Ũithĩramu nĩ kuga ũkorwo na thayũ na Ngai waku, kwĩnyihia kwĩ Ngai waku, na gwathĩkĩra Ngai waku maũndũ-inĩ make mothe. Ngai akwĩra gĩkĩ ti kĩega ũtigane nakĩo, ũgatigana nakĩo. Ngai akwĩra ũndũ ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũgatigana naguo. Ngai akwĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, ũgeka ũrĩa Ngai augĩte wĩke. Ũcio nĩguo twĩtaga ũithĩramu. Ũguo ũithĩramu ti atĩ wokire na Muhammad, tondũ nĩguo andũ aingĩ mahenagio makerwo ĩ ũithĩramu rĩ, ũithĩramu wokire na Muhammad mwaka 570 kũrĩa mũciĩ wa Maka. Tondũ ona ũngĩthiĩ cukuru thĩinĩ wa syllabus makoragwo mandĩkĩte thĩinĩ wa history makandĩka ũithĩramu wa mbere wokire na Muhammad mwaka wa mĩaka 50 na 70 kũrĩa mũciĩ wa Maka. Mũithĩramu wa mbere gũka thĩinĩ wa thĩ nĩ Adamu mwenyewe. Kwanza nĩkĩo ndakwĩra kwanza ũkĩamba kwaria rĩtwa ũithĩramu, ũkiuga ũyũ nĩ mũithĩramu, ũramini atĩa? Nĩkĩo ndakwĩra rĩtwa ũithĩramu nĩ gĩithĩramu, nĩ Kĩarabu. Kĩarabu kuga Islam kana mũithĩramu nĩ rĩtwa rĩa Kĩarabu. Ũngĩrehe rĩtwa rĩu thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ, no ugire mũndũ ũyũ ena thayũ kana nĩ enyihĩtie kwĩ Ngai. Ũguo nĩguo kuga ũithĩramu.
Rĩtwa Ũithĩramu thĩinĩ wa mĩini na Ũgĩkũyũ nĩ kuga mũndũ ũyũ ena thayũ na Ngai wake, na mũndũ ũyũ nĩ enyihĩtie kwĩ Ngai wake. Ũcio nĩguo Ũithĩramu. Ũguo Mũithĩramu wa mbere ti atĩ nĩ Muhammad. Mũithĩramu wa mbere nĩ Adamu, magoka mabuatanĩte ũguo manabii nginya goka nginya kwĩ thĩinĩ wa Muhammad. Ũguo nĩguo ngwendaga kwanza andũ mamenye, tondũ andũ aingĩ matiũĩ maũndũ macio. Wamũria mũndũ nĩ mũithĩramu, wĩ ithĩramu tũĩ nĩ arĩa mekĩraga kanjũ, akamakera andũ ĩhĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũithĩramu rĩ, akanga wambe ũthiĩ wetherwo matumbĩ, ũhũrwo na matumbĩ, atĩ wahũrwo na matumbĩ nĩguo ũgũtuĩka mũithĩramu. Maya mothe nĩ maheni ma andũ. Andũ matũraga mahenetio. Ĩĩ, wenda gũtuĩka mũithĩramu ĩ, thiĩ wethe matumbĩ, wetha matumbĩ ũke ũhũre mũndũ ũcio matumbĩ anga 50, atĩ rĩu nĩatuĩka mũithĩramu. Kũu nĩ gũthũkia rĩtwa rĩa ũithĩramu. No ũithĩramu nĩ ndini ya Ngai, na nĩ ndini ĩmwe ĩkoragwo ĩ njega mũno, tiga nĩ andũ mageragia kuonania ndini ya ũithĩramu ũrĩa ĩ njũru, no gũtirĩ ndini njega ta ndini ya ũithĩramu. Tondũ ndini ya ũithĩramu nĩ ndini ĩyo ĩbuataga sheria ũrĩa Ngai andĩkĩte ĩbuatwo. Na ũngĩtuĩria ta rĩu niĩ ndĩ mũithĩramu na ndĩ mũgĩkũyũ, haha ndĩ na ithĩramu matarĩ agĩkũyũ, na ithuothe twĩ yani nĩ rĩu no njugire ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ, no ti nĩ mũrũ wa maitũ kĩroho, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhĩtania nake tondũ nĩ wa kabira ĩngĩ. Ũithĩramu matihetanagia atĩ na mũndũ atĩ ũyũ nĩ wa kabira ĩno, no ũyũ nĩ wa kabira ĩno. Ũithĩramu wothe, ũkorwo mũgĩkũyũ, ũkorwo wĩ mũjaruo, ũkorwo wĩ mũmathai, ũkorwo wĩ mũgiriama, ũkorwo wĩ mũthũngũ, ũkorwo wĩ mũarabu, ũkorwo wĩ mũhĩndĩ, bata we nĩ mũithĩramu. Aithĩramu othe makoragwo manyitanĩte kĩndũ kĩmwe na matimenanaga aithĩramu. Na ithĩramu me mahoya mao mahoyaga, na mahoya marĩa aithĩramu mahoyaga nĩ mahoya marĩa marĩ ma manabii marĩa marĩ a tene. No ũhoro wa mahoya, maũndũ macio mũkabundithio rũciũ nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Yuthubu ya aikarĩte thĩ, ũrĩa ithĩramu rĩhoyaga, ũrĩa muonaga tũkĩinamĩrĩra tũkahoya tũturumithĩtie mĩtwe thĩ. No rĩu angĩ maragia ũru makauga andũ aya mathiaga mainamĩrĩire ũguo moete mĩnduru na igũrũ rĩ, nĩ mahoya marĩkũ maya? Rĩu rũciũ nĩ tũkamarora mahoya macio, tũmarore thĩinĩ wa ibuku. Bibilia tunayo haha, twĩna Korani itũ, no ithuĩ ithĩramu ithuĩ tũticagũraga, tũthomaga mothe mabuku, tũthomaga Bibilia, tũgathoma Korani, tũgathoma mabuku ma Ũhĩndĩ, tũgathoma mabuku ma Thũngũ, ithuĩ ma Kĩyahudi, gũtirĩ mabuku ithuĩ tũtathomaga. No rĩu rĩ, hihi andũ aingĩ matigĩthomaga maya mangĩ ta ma gĩithĩramu, no ithuĩ tũthomaga mothe. Nĩkĩo wonaga tũgĩthiĩ handũ kũhunjia tũkoragwo tũkuĩte mabuku mothe nĩguo tũkahota kuonia andũ, nĩguo mahote maitho magerie, yani makorwo mone mbere maũndũ marĩa rĩngĩ mahenagio nĩ andũ. No angĩ megũkũ macamba-inĩ, angĩ matithiaga taũni. Rĩu wona meoka merwo ũndũ kũhana gũthiaga ũũ, ithĩramu rĩthiaga ũũ, mageciria ũguo noguo gũkoragwo kũhana, no ũguo tiguo gũkoragwo kũhana. No rĩu gĩthomo kĩa mbere kĩa ũmũthĩ kĩrĩa tũkwanjĩrĩria gũthomithio ũmũthĩ nĩ Ngai ũmwe. Ũguo gĩthomo kĩa mbere tũrabundithia Ngai ũmwe. Andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai ĩigana, na nĩ Ngai ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo? Tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno andũ mahoyaga tofauti tofauti, andũ mahoyaga kũrĩa mahoyaga, ona kũrĩa mahoyaga macaitani. Ta rĩu Ahĩndĩ mahoyaga ng'ombe. Ahĩndĩ arĩa metagwo baniani mahoyaga ng'ombe, arĩa me kanyamũ gatune haha mũtwe-inĩ, arĩa mekĩragwo karama haha ũthiũ, karama gatune haha, mahoyaga ng'ombe. Na ng'ombe ĩyo o ithuĩ o mũthenya mũndũ athiaga mbucĩrĩ akagũraga kiro, ũngĩ akagũraga kuota, akainũka mũciĩ akarĩa na ciana ciake. No mũhĩndĩ ndarakaraga tondũ nĩ twarĩa Ngai wake. Ũguo andũ mahoyaga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Kwĩna andũ angĩ na gũkũ mwena wa China, na gũkũ China angĩ mahoyaga atumia. Atumia nĩo ngai wao. Ũngĩthiĩ na kũrĩa mwena wa Japan nao me maũndũ mangĩ, kwĩna ndini kũu ĩtagwo ya Shinto, acio nao mahoyaga maũndũ mangĩ mao. Ũguo ngwĩciria ũmũthĩ gĩthomo kĩa mbere tũkũbundithia Ngai ũmwe, yani nĩ Ngai ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo, na ithĩramu rĩhoyaga atĩa, na ithĩramu riugaga atĩa, ũndũ ũkoniĩ Ngai ũmwe. Ũguo tũkwenda kwanjĩrĩria na ibuku rĩa Korani, tondũ angĩ matirĩ maigua ibuku rĩa Korani, na nĩgũthomwo na Gĩthweri no nĩgũgĩtaũra na Gĩkũyũ. Kwa hivyo msomaji wangu, kwanza naomba usome Korani 112 uanzie 1 mpaka 4.
112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Ndiyo.
Kwa wale waandikao maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema, Kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndiyo. Aha. Aha. Ĩrauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mũnene mwene hinya wothe na ũthamaki wothe nĩ wake. Ehe, endelea.
Inaendelea kusema, sema
Uga we Muhammadi.
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Muhammad arerwo ere andũ Ngai nĩ ũmwe tu, gũtirĩ Ngai ũngĩ no ũmwe, ti erĩ kana atatũ, Ngai nĩ ũmwe. Nĩguo Muhammad erirwo nĩ Ngai oke ere andũ Ngai nĩ ũmwe tu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo. Aendelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ngai ũcio ũmwe rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo nĩ ciũmbe ciake ciothe, na cikorwo Ngai makorwo othe makĩmũtegemera Ngai, othe ciũmbe ciake ciothe. Endelea.
kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na Ngai ũcio rĩ nĩwe magĩrĩirwo nĩ kũhoya na kũmũhoya, na mwakoragwo mwenda kĩndũ gĩothe rĩ mũkahoya kwĩ Ngai. Endelea.
Hakuzaa
Ngai ndaciaraga,
wala hakuzaliwa
na Korani ĩrauga Ngai ndaciaraga na ndarĩ aciarwo. Yaani Ngai ndaciaraga na ndarĩ aciarwo. Endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Korani Muhammad arerwo andũ atĩrĩrĩ, Ngai rĩ ndahanaine na kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ndahanaine na mũndũ, ndahanaine na ng'ombe, ndahanaine na mbũri, ndahanaine na mĩtĩ, ndahanaine na mĩrĩma. Ngai ndahanaine na kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Kĩndũ gĩothe gĩ thĩ ĩno, gĩkorwo nĩ mĩtĩ, gĩkorwo nĩ ndege cia nĩ nyoni cia gũkũ rĩera igũrũ, cikorwo nĩ thamaki cia maĩ-inĩ, akorwo nĩ andũ, akorwo nĩ majini, Ngai arauga ndahanaine na kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Aendelea.
Aya hii imeisha.
Imeisha sasa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Mungu hafanani na kitu chochote. Haya ni maneno ambayo inasema ndani ya Korani ya kwamba Mungu hafanani na chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Tunaendelea na Korani. Naomba nitolee Korani 255.
2255 kwa wale waandikao maandiko matakatifu ya Qur'ani. 55 inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ndiyo. Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Endelea.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Na Ngai niwe ũtũheaga muoyo wa tene na tene,
msimamia kila jambo,
na niwe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ mothe.
usinzia kumshiki wala kulala.
Na Ngai ndakomaga kana gũcũnga. Ngai ndakomaga kana gũcũnga. Endelea.
Ni vyake pekee, vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini.
Indo ciothe ciĩ gũkũ thĩ nĩ cia Ngai, iria ciĩ gũkũ thĩ na iria ciothe cirĩ igũrũ ciothe, nginya manabii marĩa me kũrĩa igũrũ ta Eliya na Jesũ arĩa me kũrĩa igũrũ, othe nĩ a Ngai, na maraika na nyota na riũa, ciothe nĩ cia Ngai. Endelea.
Na nani huyo awezaye kuombea mbele ya Mungu
Na no ũcio ũngĩhota kũhoera mbere ya Ngai we mwene, tiga Ngai we mwenyewe.
bila ya idhini yake?
Ngai nĩwe ũrutaga watho, yani akauga akaruta watho. Thiĩ na mbere.
Anajua yaliyo mbele yao viumbe
Ngai nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe mwĩkaga
na yaliyo nyuma yao,
na maũndũ marĩa me thutha wanyu.
wala hao viumbe hawalijui lolote
Na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũĩ, ũndũ tũĩ ũrĩa wĩ wa thiri Ngai nĩwe ũĩ, ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wĩhithĩte gũtirĩ ũndũ tũĩ, Ngai we mwenyewe nĩwe ũĩ.
katika yaliyo katika elimu yake Mwenyezi Mungu.
Tulia hapo sasa. Kwa hivyo nafikiri hapa tumefundishwa mafundisho mazuri. Hii ni Korani ambaye ilikuja karne, ilikuja Korani ĩno yokire na Muhammad thĩinĩ wa mwaka wa mĩrongo wa 613 nĩguo Korani yokire na Nabii Muhammad. Na maũndũ maya nĩ marĩa guũrĩirio kuma kwĩ Ngai, na nĩmo maya ndĩrathoma thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũthenya wa mbere. Ngwĩciria Korani ndĩrĩ yathomwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kuma Ngai ombe thĩ na igũrũ. Ũyũ nĩ mũthenya wa mbere maũndũ ma Korani, maũndũ ma Ngai Kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Korani kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Naomba usome Korani 2, soma Korani 37, soma 4.
37:4 kwa wale waandikao maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema, kwa yakini Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Unaona? Korani ĩrauga ma ũrĩa andũ maugaga ma ya Ngai. Ngai wanyu nĩ Ngai ũmwe, yani gũtirĩ Ngai ũngĩ. Ngai ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũhoywo na nĩ wagĩrĩirwo nĩ Ngai kũgocwo. Ngai ũmwe mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ũguo nĩ ngũcokera rĩngĩ, we wona ithĩramu rĩkĩhoya kwanza mũndũ ndakanakuhenie akwĩre atĩ ithĩramu rĩhoyaga Muhammad. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, ithĩramu rĩhoyaga Ngai direct nginya kwĩ Ngai. Muhammad nĩ ndungata ya Ngai ta Jesu na ta Ibrahimu na ta Nuhu na ta Adamu na arĩa angĩ. Ũguo mũndũ agĩkwĩra maũndũ ta macio kwĩra ithĩramu rĩhoyaga ũũ, ũguo tiguo gũkoragwo kũhana. Ithĩramu rĩhoyaga Ngai na nĩ Ngai ũmwe na nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ. O ta ũrĩa Gĩkũyũ maugaga Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai ũrĩa wombire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. O ta ũrĩa andũ mahoyaga tene marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga makiugaga thai thathaiya Ngai, Ngai ũmwe ũrĩa ũtaciaraga. Ũcio na Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ wa tene, angĩkorwo arĩa athuri arĩa marĩ a tene nĩ moĩ Ngai ndaciaraga, na nĩ moĩ Ngai ndakoragwo na ciana, na nĩ moĩ Ngai nĩ ũmwe. Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ wa tene, arĩa makuire tene, athuri arĩa marĩ a tene, arĩa marĩ a Mũgĩkũyũ arĩa tene, arĩa mau marĩ a tene, angĩrio kũmwe thaa ici aigue makiuga mũkiuga inyuĩ kũrĩ Ngai ũngĩ tiga ũrĩ ũmwe wa tene, ngwĩciria no mũkorwo rĩngĩ mũhĩtĩtie njĩra na mwakorwo mũtekũbuata ũrĩa maandĩko ma Ngai marauga. Ũguo rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Korani. Ibuku rĩa Korani ũguo nĩguo rĩrauga ya kwamba Mungu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine na hakuna Mungu ambaye anapasa kuabudiwa. Na huo Mungu, hebu tuangalie kidogo kidogo. Kwanza leo tusome Korani hanini, alafu tucoka tuthie Biblia-inĩ hanini, ũguo kidogo pande hii na kidogo pande hii. Naomba msomaji wangu, uko tayari?
Nipo mwalimu.
Haya, soma Korani 22:78.
22:78 Qur'ani. Kwa wale waandikao maandiko matakatifu ya Qur'ani 78 inasema, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. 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 Endelea.
Nayo dini hii
Korani ĩrauga ũũ, nayo ndini ĩno ya Gĩithĩramu ĩno mũrona ya Gĩithĩramu rĩ, Korani ĩrauga atĩa? Endelea.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ĩra Korani ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndini ĩno ya Ithĩramu rĩ, nĩ mĩtugo ya baba witũ Ibrahimu. Nĩguo Korani ĩrauga. Endelea.
Inaendelea kusema, yeye Mwenyezi Mungu alikuitieni Waislamu
Aha. Na ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe nĩwe waugire twĩtwo Ithĩramu kuma rĩ?
tangu katika vitabu vya zamani huko,
Arauga atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe nĩwe waugire mwĩtwo Ithĩramu kuma mabuku marĩa marĩ ma tene.
na katika Qur'ani hii pia
Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Korani rĩ, mũretwo o ũguo.
mumeitwa jina hilo.
Na katika Korani hii munaitwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo maneno ilivyo. Korani inathibitisha kwamba Mungu ambaye anafaa kuabudiwa ni Mungu mmoja, Mungu ambaye hazai, Mungu ambaye hana watoto, Mungu ambaye ni wa milele, Mungu ambaye hakufi.
Asante sana, asante sana mwalimu wetu. Ningewakaribisha kama kuna mtu ana swali huwa linamuumiza, pengine huwa haelewi. Leo tuko hapa mpaka Jumapili. Maswali yote ya aina yoyote, njoo hapa kwa meza, uliza, utapata majibu. Lakini pengine ningefafanua nikisema maswali yote, usije ukakaa kwa meza ukaniuliza kile chama cha Kibaki kinaitwaje. Hiyo majibu hapa hamna. Chama cha Kibaki ni cha Kibaki. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na tena usije ukatuliza Mungu ni rangi gani, manake sijamuona. Hiyo nikikwambia Mungu rangi ya buluu nitakudanganya. Yaliyoandikwa ndani ya vitabu tuulize hayo hayo yaliyo ndani ya kitabu tupate majibu mabwana. Kwa mfano, hata Yesu mwenyewe na manabii wengine walikuwa wanaulizwa maswali na wanajibu. Kwa mfano, msomaji,
Na mwalimu, nipo.
Upo? Luka 18:18.
Luka 18 18 18 Luka
Tumuulize Yesu aliulizwa swali, wewe ni nani usiulize?
18:18 Luka.
Isome.
Kwa wale waandikao maandiko ya Biblia inasema, tena mtu mmoja mkubwa
Asante. Mtu mmoja mkubwa, hatujui kama alikuwa ni waziri, ni mbunge, sijui ni chifu, hatujui ni nani, lakini ni mkubwa, ni cheo chake ametajwa ni mtu mkubwa. Mtu ukisikia mtu mkubwa ni wa cheo cha juu kwa kazi yake. Alienda kwa Yesu, aliona Yesu ni mkubwa na yeye ni mkubwa, wakubwa wawili waonane. Akaenda kwa Yesu akamuulizaje?
alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Akasemaje? Mwalimu mwema. Huyu ni Yesu anaulizwa na mtu mmoja mkubwa, akamwambia, wewe mwalimu mzuri, mwalimu mwema, mimi na ukubwa wangu huu nifanye nini ili niweze kupata ufalme wa Mungu? Kumbe yeye anajua ni mkubwa kwa cheo, lakini akajua kwamba ufalme wa Mungu hana, pamoja na ukubwa wake wa kuwatawala watu, lakini ufalme wa Mungu hana tena, hajui. Yesu alimwambiaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Ndiyo, mbona unaniita mwema? Yesu anakataa kuitwa mwema kwa sababu sifa hiyo ya wema ina mwenyewe, na kumbe watu wengi wamezoea kumwita Yesu ni mwema, na yule mkubwa naye alikuwa anajua Yesu ni mwema. Ndio maana alienda kwa Yesu akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu alisemaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Hey! Kwanza akamkataza, wewe mzee na cheo chako, mbona unakuja kuniuliza mimi habari ya wema? Ehe.
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hey! Kumbe hakuna aliye mwema ila mmoja tu, sio Yesu, sio Muhamadi, sio Suleimani, sio Yusufu. Huyo mwema mmoja tu nani?
naye ndiye Mungu.
Hey! Kumbe Mungu tu ndiye mwema. Mungu peke yake ni mwema. Ndio Yesu akasema, usiniite mimi mwema, yule mwema ni mmoja tu, sio wawili, sio watatu, sio wanne, ni Mungu peke yake ndio mwema. Twende
Inaendelea kusema,
sasa. Najibiwa swali lake baada ya kuuliza afanye nini, ndiye anaambiwa afanyeje. Sasa
wazijua amri:
anaulizwa, unazijua amri, hukumu ya Mungu naijua? Ehe.
usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo,
Usizini, usiue, usiibe, tena usimshuhudie jirani yako uongo. Ehe.
waheshimu baba yako na mama yako.
Kumbe ukimheshimu baba na mama ukaacha kushuhudia uongo na kubakabaka watoto wa wenyewe, utapata nini? Ufalme wa mbinguni. Kisha yule mtu sasa,
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
haya ni majibu ya watu wawili, muulizwaji na mwenye kujibu. Mwenye kuuliza ni mkubwa na huyu naye anayejibu ni mkubwa, wanaulizana maswali. Sasa akamwambia, ai, hayo yote nimeyashika tangu zamani, twende.
Yesu aliposikia hayo
Yesu aliposikia hayo akawaambiaje?
alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Wewe mzee, wewe kijana, wewe mama, katika maswali hayo nauliza umepungukiwa jambo moja gani?
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Ndiyo. Kumbe Mungu hataki watu wenye kurundika rundika mizigo hapa duniani, matokeo yake wakawa wanapunja wananchi. Sasa unaambiwa vile ulivyo navyo punguza, wagawie maskini wa mji, ndio mfuate Yesu. Mkafanyeje? Ukahubiri ufalme wa Mungu, ndio utapata ile kuurithi ufalme wa Mungu. Huyo ni Yesu anaulizwa maswali. Kwa hiyo kumbe kuuliza ndio kuelewa, sio kusikiliza tu. Kama ingekuwa tunasikiliza peke yake, kungekuwa na haja gani ya kuja kufundisha? Kwa hiyo kila mtu angekuwa anaangalia, anaelewa tu. Mimi nikitaka njia pengine nimepotea, nitauliza. Kama vile jana tulipokuwa tunakuja huku, tumesimamisha watu wengi kwa njia, ijapokuwa tunafuata barabara. Tukifika mahali tunauliza, hii barabara itatufikisha Kaguku? Endeni moja moja kwa moja.
Tukiona kona zimekuwa nyingi, tunasimamisha mtu mwingine, mama, hii njia mahali tunaenda tutafika nayo. Tuliuliza mpaka tukafika. Kama tungejifanya si ndio tunajua kwa kufuata barabara, tungeenda mwisho wa kijiji na tujui ni wapi. Kumbe kuuliza uliza ndio kufahamu. Ndugu zangu wapendwa, kibinadamu, ijapokuwa imani pengine kidogo kila mtu ana yake, manake ndivyo ilivyo. Tusidanganyane mabwana, kila mtu ana imani yake ile huwa alifundishwa ama alichukua kutoka kwa baba, kwa nyanya, kwa babu, kila mtu anayo. Lakini tukikaa pamoja kuuliza, tutarudi pale pale kwa vitabu vilivyofundishwa. Pengine utamuona ai, nyanya kidogo hapa alinichanganya. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali, namkaribisha aje aulize swali lake, na kama nyinyi hamna maswali ya kutuuliza kidogo, oka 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 tumedhulioje oka kuja mimi nikuulize kama wewe unataka kuuliza. Kuja tusalimiane, hata salamu pia. Kuja tu. Oka. Hata salamu mzee wangu. Wewe ukamdhuri kwa. Wewe. Wewe sasa. Wewe kuja unaona huyu ni mzee mwenzangu na mimi ni mzee mwenzake, tukikutana mahali ndio kujuana huko. Mimi nimesema mimi ni Muislamu, ndio imani yangu, siwezi kuificha wala kukana nianze kusema we niye ndiye taguo, mimi ni Muislamu. Sasa ndugu, wewe nawe ni
Mimi ni Mkristo. Jina langu naitwa Alex.
hebu enda kwa yule kijana upumzike hapo, nizungumze na wewe tu dakika mbili tatu. No kwalia tu ile kitu kama athuri to mucemania haria kirabu-inĩ mwenyewe twĩrĩ akĩasha. Mnaweza ongea maneno ya maana kama hiyo, ufalme wa Mungu mpate faida. Hebu mpe maiki mzee wetu huyu. Mimi naitwa Yusufu, mimi ni mwalimu wa Kiislamu na ndio kiongozi aliyeongoza huu msafara kufika hapa, na nimekukaribisha ujisikie huko nyumbani kabisa, kama vile unakaa hapo huko kwenu hapo. Kwa hiyo meza pia ujisikie umefika. Vitabu ni vya Mungu, wewe ni wa Mungu, ulinzi hapa ni wa Mungu. Haulindwi na mtu mwingine yote isipokuwa Mungu. Sasa karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Alex
Alex nani?
Makao.
Alex Makao. Safi kabisa, Alex Makao. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Aha. Katika Ukristo kidogo kuna nyumba nyingi za kuingia. Kuna PCA, kuna Catholic, Jehovah Witness, Seventh Day, ziko nyingi tu. Kuna Wagithomo pale amekalia pikipiki na yeye ana yake, unaona eh? Sasa sio moja. Sema kweli kabisa, kwa sababu yule yake ni ingine, wewe huwezi enda huko, mwingine naye ana yake. Sasa wewe yako ni gani?
Yangu ni AIC,
AIC. Sasa unaona bwana maana yake.
Africa Inland Church.
Sasa unaona yule naye nikimwita ana yake, wewe uendi huko, yeye haji kwenu, lakini kitabu ni kimoja ndogo. Ikimaliza hiyo, watu wote ni Waislamu, Makao, mchungaji na wengine wote wanakuwa Waislamu wote. Kazi yake ni ndogo sana. 3:45
3:45 Qur'ani.
iseme
Kwa wale waandikao maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema 43
ndio. 3:45. We.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokale kwake la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. Ndio. Bila ya mume. Ndio. Mariamu zaa. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Jina lake huyo yule atakayezaliwa ataitwa Masihi mtoto wa Mariamu, mtoto wa Mariamu. 6:3 Marko. Nikupe cheo cha huyo sasa. Imesema Yesu mtoto wa nani?
Wa Mariamu.
Biblia imesema mtoto wa nani?
Wa Mariamu.
Wa Mariamu. Zimekosana?
Lakini Biblia inasema
Ngoja kwanza, tutaenda huko. Hivyo hapo tumesoma, tunaweza kuongeza kitu?
hapana.
Hatuwezi eh? Mpe huyu sasa. Qurani 61:6.
61:6.
Ndio.
I recall when Jesus son.
Usiongeze ongeze makao. Biblia ikisema ndio, hapana sema no. Biblia ikisema no, hapana sema yes.
No, no, yes, yes, tosha.
Qur'ani 61:6 kwa wale waandikao maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Iseme. Iseme. Nabii Isa bin Mariam.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Asante. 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 Ndiyo.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndiyo.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Ndiyo. Simama, mpe makao. Makao. Makao.
Naam.
Qurani inaendelea kutufundisha Yesu ni mtoto wa Mariamu, kisha ikatuambia Yesu ni nabii wa Mungu kwa wana wa Israeli. Ni nabii wa Mungu kwa wana wa Israeli. Sawa eh? Sawa makao. Tuangalie Biblia sasa. Tuangalie Biblia nayo inasemaje? Ni mtume ama sisi ndio tunasema? Sawa makao.
Wacha nimpishe mwenzangu aendelee.
Msomaji, alafu ndio nakujibu. Ndio nakujibu, alafu sasa ukubali ukatae, hiyo ni hiari yako. Ukatae. Mpe huyo. Waebrania 3:1 ama sio hiyo? Haraka haraka.
Waibrania
Tuulize Yesu. Qurani imesema ni mtume, ni mtoto wa Mariamu. Biblia nayo imesema mtoto wa Mariamu, bado hatujaangalia ni mtume ama ni Mungu. Tunatafuta tofauti, tunakuja tofauti sasa. Ndio.
3:1 nasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Ndugu watakatifu wenye kushiriki wito wa mbinguni,
mtafakarini sana.
mtakafarini sana, yani mumfuate sana, yani mumkubali sana. Tofauti iko wapi? Kwanza mpe maiki kwanza, kabla hujasoma. Makao. Vitabu vyote viwili maandiko tuliyotoa yanapingana?
La.
Yako sawa eh? Asante sana. Amalizie sasa. Twende kwa mjumbe mwingine. Sijui kama ujumbe huo utakuwa mmoja na manabii wengine ama huo ni wake wa kando. 2:13.
2:13 Tito, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu amefundisha yeye ni mtume, Muhammad akafundisha Yesu ni mtume. Huyu mwalimu mwingine aliyekuja akatuambia Yesu ni nani? Makao.
Naam.
Maneno ya Yesu anasema yeye ni mtume wa Mungu. Muhammad akatufundisha yeye ni mtume na Yesu ni mtume kama yeye. Lakini alipokuja mjumbe mwingine nyuma ya Yesu akatufundisha Yesu ni nani? Nafikiri hakusikia.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio hiyo kwanza, hiyo imetajwa hapo. Hata mwana wa Mungu tutaenda. Najua shida yako iko mwana wa Mungu. Msomaji, sikusema muonyeshe. Sasa ile unasoma unamuonyesha makao.
Naam.
Sasa ile inasoma, jaribu kuangalia tuokoe muda eh.
Nilikuwa na
Rudia tena. Angalia hapo.
3:13.
3:13 Tito.
Tizama makao hapa.
Imeandikwa na mwalimu wetu Paulo. Tumemsoma mwalimu Muhammad na tukamsoma mwalimu Yesu. Wanasema yote ni mitume wa Mungu na wanaitwa Yesu anaitwa mwana wa Mariamu. Muhammad akafundisha Yesu ni mwana wa Mariamu na Yesu mwenyewe akafundisha mimi ni mwana wa Mariamu, lakini kuna mjumbe mwingine akaja kutuambia we. Huyu ni Ngai. Yesu amesema yeye ni mtume wa Mungu, huyu anatuambia yeye ndiye Mungu. Huyo ni Mungu. Tuamini nani sasa? Na hiyo ndiyo tatizo. Waislamu wote wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu, na hivyo ndivyo imesema Biblia. Amekuja mtu mwingine akafundisha vingine, ndiye anasema Yesu ni nani?
Ndio naona mwingine anasema Yesu ni mwana wa Ngai, mwingine Yesu ni Ngai, Yesu ni mtume wa Ngai. Ndio maana sasa tunakosa kuelewana kwa sababu ya kutokuelewa maandishi yalikuja vipi na yalipokelewa na watu wa kina nani. Unaona eh? Makao, tuko pamoja. Aliyefundisha Yesu ni Mungu, ni Yesu ni mtu mwingine?
Hata Yesu mwenyewe aliweza kuzungumza, manake ukisoma katika kitabu cha Yohana kuanzia hiyo sura ya kwanza, ukisoma hapo utaona Yesu alikuwa Mungu.
Ngapi? Ndio isomwe, isomwe.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno. Asante. Asante. Mpe sasa Makao.
Yesu alikuwa Mungu.
Sasa nikuulize swali wewe, kabla sijaenda kwa hiyo andiko, na usije tena ukamea mabao ukaanza kuruka sema sio hivyo.
Niulize,
Hapo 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 ukatae peupe. Leo takufundisha kitu ambayo hujafundishwa tangu uingie kanisani. Wakati ulikuwa umekaa pale, ulikuwa unaongea ama umenyamaza?
kwa nimenyamaza,
Ulikuwa umenyamaza. Mtu yeyote angesikia sauti kutoka kwako kama umenyamaza.
angesikia
Na sasa hivi kwa sababu unaongea, ni kitu gani hicho tutalihitaji hiyo unazungumza? Ni neno ama ni sauti?
ni sauti,
Sauti inatoa kitu gani?
neno
Neno. La nani?
ni langu,
Ni lako eh? Hilo neno likienda liandikwe pale kama vile imeandikwa ile muhoro. Ndiye muhoro yule. Huyo ni muhoro.
ni neno
La nani? La nani?
na mwenye kuandika
La mwenye kuandika. Lakini yeye tunamuona.
hatumuoni.
Asante sana. Sasa kunaweza kuwa neno liwe mbele bila mzungumzaji. Makao. Hapo mwanzo kulikuwa neno, yaani neno lilitoka likawa mwanzo. Mzungumzaji alikuwa nani kama neno ndio la kwanza na linatoka kwa kinywa cha mtu likaandikwa, wewe ukasoma? Nani aliyetamka likawa mwanzo? Huyu aliyetamka alikuwa wapi kama neno ni la mwanzo? Nataka jibu kutoka kwako, alafu tuende kwa hilo andiko. Makao, usidandie gari upande wa mbele, utaanguka.
Sivyo bwana,
Sasa nakuuliza, aliyezungumza ndio hiyo kitu ikawepo mbele nani?
aliyezungumza ni Yohana mwenyewe.
Yohana mwenyewe. Kweli kweli.
Ndio
Kwa hiyo neno la Yohana la Yesu. Makao
Yohana alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu ambaye alikuwako pale mwanzo.
alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu. Asante. Nimekuuliza ile tamko ndio neno la nani? Makao, njoo. Nini hiyo?
Tamko hilo
Ni tamko la nani?
lako
Ile tamko ni Yusufu. Hilo tamko limetoka likaenda kwa Makao, akanisikia akaja. Ni Yusufu huyo?
si ni yeye
Ni yeye. Kwa hiyo inakuwa Yusufu wangapi?
wawili.
Mzungumzaji na ile sauti. Wewe Makao, wewe mpe msomaji nikufundishe sasa, nikutoe kwa hiyo giza, nikiondoka hapa ujue hivyo sivyo ndivyo ilivyo. Nini maana ya neno hili anazungumza yeye? Tumuulize Yesu mwenyewe, kwa sababu hajataja mtu mwingine, akasema huyo neno ni Yesu. Je, wewe Yesu, hili neno ni wewe ama ni Makao anaongeza ongeza? Yohana 3:15-3.
15:3 Yohana.
Makao, sikiliza vizuri eh? Makao, sikiliza vizuri, sio kamwekelea Yesu mambo. Wamekuwa ni neno eh? Ametamka eh? Mpe msomaji sasa, unajibu vizuri.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno
Kwa nini? Kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
nililowaambia.
4:14-24. Maana yake sasa ya neno ni la nani?
Wewe unasema ati Yesu ni neno, ngoja usikie mwenyewe azungumze sasa.
Kwa wale waandikao maandiko ya Biblia 24 inasema, mtu asiyenipenda nalo neno mnalolisikia silo langu.
Asante. Inasemaje? Yule mtu unalolisikia sio langu. Wa kanisa. Karibu sana mzee wangu.
Alafu mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ndio.
Jambo ambalo ningependa tuliangalie pamoja liko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu
Ndio mzee wangu. Yohana Mtakatifu
pale ambapo ni ukurasa wa 25,
ukurasa wa 25, mlango ni ngapi?
17,
17.
mstari wa 25.
Haya, Yohana 17 mstari wa 25. Isome alafu mzee ajenge hoja yake, tutoe walimu. Walimu ni wengi hapa. Hii kitu wametembea nayo usiku na mchana. Na tuko hapa mpaka Jumapili, mpaka kieleweke. Msomee mzee wetu haraka haraka. Vipi wewe? Biblia zimejaa vipi kibao kwa meza? Tatizo ni nini? Mzee ametoa elimu hapo isomwe, ajenge hoja. Si makao alitoa haya, akajenga hoja, akaona imemwelemea, akaamka kwa raha zake, ameenda kusikiliza. Kuna vita hapo?
Yohana
Unajua ukweli unakata kama upanga. Yesu anasema ukiujua ukweli unakuweka huru. Huyo tayari ashawekwa huru, kwa meza hayuko, yuko huko kando kwa raha zake. Msomee.
7:25 Yohana inasema, basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema,
Isome. Isome. Baadhi ya watu Yerusalemu wakasema,
je, huyu siye mwana, huyu siye wanayemtafuta ila wamuue, ili wamuue?
Asante.
Na kumbe
Ndio. Oh, 17. 17:25, msomaji. Huo unasikiliza vizuri sana.
17:25
25, kitabu ni cha Yohana.
inasema, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamekujua ya kuwa ndiye uliyenituma.
We mwenye haki. Ndio. Mimi. Asante. Ndio.
25 imeisha.
Aya. Mchungaji mpe mic. Ni yake kabisa. Ajitame bila anataka.
Kulingana na maandiko matakatifu, Yesu anashuhudia kwamba Mungu alimtuma ili ulimwengu upate kujua ya kwamba kuja kwa ajili yao.
Ndio. Ndio. Asante. Ubarikiwe sana.
Na kwa njia hiyo tunamtambua Yesu kama Mwokozi sababu alitumwa kwa ajili ya kuja kuwaokoa wanadamu.
Asante. Ndio.
Na vile nilisema kuhusu kitabu cha Kumbukumbu, kuna kitabu cha Kumbukumbu tuseme Torati 18 18 18.
Asante.
Hebu nikusomea hapo alafu niunganishe pamoja.
Isomwe. Takbiri Waislamu. Kitabu kinasema Yesu alitumwa na Mungu ili wanafunzi au wanadamu wamjue Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe anamjua Mungu. Mzee ameona huko huko Waislamu hatupingi hilo, sisi tunajua kabisa katumwa na Mungu, hapo hatuna shaka, na hakuna Muislamu atapinga, yuko duniani ati Yesu akajatumwa na Mungu.
Hamna.
Hilo hatuna shida. Shida ni 18:18 Kumbukumbu la Taurati. Soma
18:18 Kumbukumbu la Taurati kwa wale waandikao maandiko ya Biblia inasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
isome, iseme mimi asante, nami asante naye
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
hata ndiyo ndiyo asante.
Lakini nabii atakayenena neno
Lakini nabii yule atakayenena neno kwa kujitangaza mwenyewe
kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
ndiyo miungu mingine ndiyo Mpe maiki mzee wangu, andiko ni hilo.
Okay, sasa pale
Jenga hoja kabisa, unaruhusa, tengeneza vile unataka, bomoa, jenga, tuingie kwa uwanja.
katika mafundisho ya Waislamu na mafundisho ya Kristo, unaona pale inaenda kambamba.
Ndiyo.
Lakini shida linatokea hapa wakati mnapoinua mmoja katika wale ambao ni manabii wa Mungu na mnaingizia kwamba yule ndiye anastahili, na wote mimi kama mmoja na wachukua wote kama walikuwa wanaleta ujumbe kwetu ili tupate kumwona yule Maulana baada ya kukaa katika ulimwengu.
Wapi? Ndio. Asante. Asante. Takbiri.
Sasa imekuwaje kuwa kuna wengine ambao wamekuwa zaidi wa wale wengine manabii? Hiyo ndio swali langu.
Haya. Waislamu kazi kwenu. Swali zuri. Swali zuri sana. Kwa nini? Jinsi mmejua hapo mahali mchungaji amejificha. Niwafungulie kidogo alafu nipeane mwalimu. Nifungue kidogo tu hiyo fumbo. Hapo ameweka kitu akafunika. Hajakuja moja kwa moja. Mzee wetu ana maana hivi. Amekubali manabii wote wote wametumwa na Mungu. Lakini nyi Waislamu mbona mmezidi? Mbona Muhammad mkamweka juu juu kuliko wengine? Ndio maana yake hiyo. Muhammad kwa nini awe juu ya wengine?
Nafikiri swali ni mzuri. Mzee wetu hana shida, ama mchungaji pastor anasema hana shida. Manabii wote anaamini manabii wametumwa na Mungu, lakini nyinyi Waislamu shida yenu naye moja tu. Nyinyi mnamweka Muhammad juu sana kuliko manabii wengine. Sio sisi kwanza. Kwanza hata sitafungua Korani kwanza. Kitabu chako tu ile kinasomaka Biblia kwanza, sikia maneno yake. Somaji, hebu chukua Biblia kwanza. Naomba usome kitabu cha Waefeso 1:13. Soma hiyo Biblia.
Nitasoma
Soma mwenyewe.
Waefeso
1:13.
1:13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiliwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Maliza, hujamaliza.
Tuendelee katika mstari wa 14. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Tuendelee.
Nanyi katika huyo mmekushapata habari njema ya wokovu wenu, sawa? Na kutiwa muhuri na Roho yule Mtakatifu aliye arabuni ya urithi wetu, sawa? Kwa hivyo kitabu cha Biblia kinathibitisha kwamba kuna Roho aliye Mtakatifu anayeleta uokovu. Anatoka nchi gani? Mzee kwanza amekataa hiyo Biblia kwanza. Unaona, atafuta ingine sasa. Unaona sasa hii ndio sisi mimi sijali. Kwa sababu nyinyi Biblia, mimi Kariuki sikuandika. Mimi nimezaliwa nimeipata. Aroka na neoka gũkũra andũ kuma mehia-inĩ mao. Na mũndũ ũcio nauma bũrũri-inĩ wĩtagwo Arabia. Je, nĩ Kariuki wandĩkire kana nĩ pastor wandĩkire kana nĩ Biblia yandĩkĩtwo?
Katika
Cokia kĩũria. Kwanza kabla tujaingia kitabu kingine, ile andiko hii watu wako hapa hawataki kwenda nyumbani wakiwa na wasiwasi. Wanataka waende, kuna andiko imetolewa na yule Muislamu, wataka kuulizana nyumbani. Kuna maandiko yalitolewa na yule Muislamu anaitwa Kariuki pale. Na ile andiko pastor hakujibu hiyo swali, kwa hivyo hebu irudie hiyo andiko tena wasikie. So, kwa hiyo patie msomaji wangu asome.
huu mstari wa kwanza inasema namna hii: ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndio. Arabuni ni wapi?
Ngoja tusikie twende pamoja. Unakuwa na haraka bwana.
Sina haraka, soma. Kama hiki hapa babu hapa kwa mdomo.
Yaani nilikuwa nikisema namna hii katika huo ukurasa tumesema wa Efeso mstari wa 14, ndiye aliye arabuni ya urithi wake, ili kuleta ukombozi wa miliki yake,
Urithi wetu.
ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Ndio.
Sasa hapa nataka unielewe na tuelewane.
Tuelewane.
Aliye mkombozi ni nani hapa anayetaja?
Aliye mkombozi. Rudia hapo kuanzia 13. Watu waelewe.
Na
Taenda kipengele siroli kidogo kidogo.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha sikia neno la kweli.
Tulia sasa. Tulia kwanza. Nanyi pia katika huyo, huyo ni binadamu, ni mtu, ni mnyama, ni nani? Huyo.
Ni Kristo. Kwa sababu
Taratibu, taratibu. Nanyi pia katika huyo. Huyo ni nani? Ni nani? Hapo kuna jina Kristo.
ndio.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki usikie maneno. Mpe maiki kidogo, kidogo, mpe maiki kidogo. Babu, pasta, kidogo tu mpatie maiki. Mpatie huyo. 33 Methali, 5 Methali. Ehe.
30:3 Methali.
Ehe.
Kwa walioandika maandiko ya Biblia inasema, wala 35 inasema kila neno la Mungu
Ndio. Ehe. Ne 5. Ehe. Ehe. Kila neno la Mungu, kila neno la Mungu limehakikishwa.
limehakikishwa.
Endelea.
Inaendelea kusema yeye ni ngao yao wamwaminio.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Usiongeze neno
Usiongeze neno katika maneno ya Mwenyezi Mungu, katika maneno ya Mwenyezi Mungu, asije akakulaumu Mungu.
katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo.
Ehe. Kwa hivyo ukiongeza neno la Mwenyezi Mungu pahali hakuna neno, unaonekana muongo na kumpatia mchungaji. Katika maandiko tumeyasoma mchungaji, kuna jina Yesu hapo ndani.
Hebu tuende, tuko katika Waefeso pale pale. Sijatokea pale, tuko katika huo mstari wa 10. Yaani kuleta mamlaka ya wakati mkamilifu atajidhihirisha vitu vyote katika Kristo. Vitu vyote katika Kristo. Atafunulisha vitu vyote katika Kristo. Vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo nani? Kristo, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Tulia kwanza. Ulienda shule pasta, sawa? Unajua maana ya full stop?
Hata
Muhammad anaambiwa na Mungu aseme hivi, ehe.
Enyi watu,
Enyi watu, mimi najua pasta pia ni mtu, Kariuki pia ni mtu. Endelea.
inaendelea kusema hakika mimi
Ehe. Hakika mimi Muhammadi,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
ehe, wenu nyinyi nyote. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa na Mungu, wewe ni nabii ya watu wote ulimwenguni. Funga Korani, chukua Biblia 15:24 Mathayo.
Akajibu akawaambia,
Akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nini? Mpe pasta.
15:24 Mathayo.
Unajua pasta amestuka kidogo, unajua sisi Waislamu mambo ni ngumu hapa nakwambia.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa. Apatie mchungaji. Nani huyo?
Yesu
Anasemaje Yesu?
alituma kwa wale ambao wamepotea katika nyumba ya Israeli.
Wewe ni kabila gani? Mimi ni Mkikuyu, wewe Mkamba.
Kama
Je, Yesu anasema hakutumwa ila waliopotea wa nyumba gani?
Waisraeli
Wewe na mimi tuko hapo?
hatuko hapo.
Hatuko hapo. Takbir. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo kuanzia leo umejua Yesu ametumwa kwa watu gani?
Wakati ule alipokuwa anazungumzia wale, alizungumzia wale kwa sababu enzi yake ilikuwa katika wana wa Israeli, na wakati huu hatuko katika enzi ya wana wa Israeli.
Aha. Ngoja kidogo. Sawa. Alikosea Yesu? Alikosea?
Alikuwa anawapasha habari ya kwamba alituma kwa ajili ya wao.
Aha. Aha.
Unaona, na katika kitabu cha Yohana 17 katika huo mstari wa 19 pale inasema, na wale ambao watakuja ambao sio wana wa Israeli na watakaopokea hili neno.
Ndiyo. Ndiyo. Wapi? Soma andiko hiyo nataka. Mtolee yale andiko nataka. Toa andiko pasi. Hapa maneno mazuri.
Hivyo hivyo ndivyo maneno ilivyo. Toa andiko. Pasta, andiko gani unataka? Najua sisi elimu huko ndio unaona mwalimu amekuambia pande hii tunakuwa sisi tunaendaga tukitembea, Korani imejaa pande hii, hapa pande hii ingine Biblia imejaa, na hapa katikati ni mambo yetu sisi wenyewe. Yaani mambo yetu, balaa zetu sisi wenyewe. Hivyo mambo hapa, kompyuta iko. Niambie ni andiko gani nikusaidie? 17 ngapi unataka nikusaidie? Inasemaje? Niambie nitakusaidia. Nitakukopesha lakini utanilipa. Unataka gani pastor?
Sasa ngoja yuko pale tu, yuko pale.
Unajua wakati yetu bado dakika kidogo tu tufunge mkutano kwa sababu ya wakati.
Anasema hapa.
Unajua pia tunafuata sheria. Kwa hivyo bado dakika kidogo sana, kama dakika 9. Kifika nusu mpaka tufunge. Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na manabii wengine Musa, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Adamu ni manabii wa nani?
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa Mungu
Basi kutoka hapo umekuwa Muislamu kabisa kabisa.
kabisa
Sisi hatuingizi mtu kwa maji, maji utaua watu bwana. Ukiingiza mtu kwa mtu atakuruwa na mama huko.
kweli
Maneno kidogo tu unakuwa Muislamu, tayari wewe Muislamu.
kabisa,
Sasa katika Uislamu mimi naitwa Hasani. Hasani Kiislamu ni kusema, ukisema wewe unaitwa Hasani ni kusema mtu mzuri.
ndio
Ibrahimu, Isa, Yakobo, Isaka, Juma, Omari. Unataka kuitwa jina gani? Unataka jina gani?
Ali Muhammad.
Muhammad, takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, takbir. Kabisa.
Allahu Akbar. Mashallah, wewe ni Muhammad sasa. Wewe ni Muhammad. Maneno haya ndiyo ambayo yanayoingiza mtu katika Uislamu na uzima wa milele ndio huo, kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma na Muhammad uliyemtuma na Musa uliyemtuma na Ibrahimu uliyemtuma. Kwa maneno hayo wewe umekuwa Muislamu kwa kusema Mungu ni mmoja na mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu.
Haya.
Takbir.
Haya,
Kwa hiyo ndugu yetu Muhammad utakuwa ni Muhammad, na kuanzia wewe, na kuanzia leo sasa hivi wewe unaitwa Muhammad bini nani? Baba yako anaitwa nani?
Njoka.
Basi baba yako ni Njoka, lakini wewe ni Muhammad bini Njoka. Oh, samahani, samahani mwenyekiti.
Ndugu zangu Waislamu na ndugu zetu kibinadamu wa Kristo, sisi tutaendelea kuwa hapa kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatukuja hapa kuvuruga imani za watu wengine. Wewe simama kwa imani yako, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu lazima yasemwe ukweli. Na ukiona imani yako wewe haiko ndani ya kitabu ya Mungu, fuata ile iko ndani ya kitabu ya Mungu, kwa sababu hiyo ndio iko sahihi. Sio mimi nina yangu, babu yangu ana yangu, hiyo ni ya babu na yako ni yako, lakini kitabu cha Mungu ni maneno ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nawakaribisha tena kesho hapa mapema kabisa. Kesho tutaanza mapema, lakini kabla hatujafunga, ningeomba tu mchungaji asione kwamba amewekwa kwa benchi kando kidogo, na yeye azungumze maneno mbili alafu tufunge. Karibu mchungaji.
Naweza simama tu ukitaka kusimama. Ukitaka kusimama ni sawa tu.
Kwanza nawashukuru ndugu zetu wa Kristo na Waislamu pamoja kwa ajili ya neno ambalo limekuja siku ya leo. Hapo umepewa nafasi ya kutafakari yale ambayo ni ya muhimu kwako na kujenga. Kuna lengo moja tu kwa wote, nalo ni kumwona Maulana aliyetuleta katika ulimwengu huu. Yale mengine ambao tunategemeana na kuambiana machafu machafu, yale hayatatupeleka mbali na hayatakupatia uzima. Kile kinachohitajika ni kuwa wavumilivu. Ukikuwa na swali jaribu kuuliza, kuwa kama kuna shida. Tuko hapa tusaidiane, tujengane, kwa sababu sina shida na ndugu zangu hawa, kwa sababu najua kupitia katika siku zote hizo nne tutakuwa pamoja na wao, na ninajua nitaelimika ya kutosha. Kwa hivyo kila mmoja tunawakaribisha kesho, mje kwa wingi na mje mkijiandaa Kusikia mengi. Asante na mbarikiwe.
Asante sana mchungaji wetu Mr. Kanda, karibu sana kesho na wafuasi wako na wafuasi wa dini zingine, karibuni sana. Maneno haya.
سبحانك ربي ربي سبحانك ربي
رب سبحانك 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 ربي.
رب سبحانك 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 ربي ربي
رب سبحانك رب رب سبحانك ربي سبحانك رب سبحانك رب سبحانك.
ربي.